Ni mjadala katika bunge la Seneti ambalo liliitisha kikao maalum ili kujadili kuiondoa Kenya katika mkataba wa Roma uliosababisha kubuniwa kwa mahakama ya ICC. Hata hivyo, mjadala huo uliwasilishwa na kiongozi walio wengi katika Seneti ambaye pia ni seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kindiki Kithure aliyedai kuwa baada ya Kenya kupata katiba mpya ina uwezo madhubuti wa kutatua kesi hizo.
Mr. Speaker, the main problem with the Rome Statute is the existence of an unsupervised prosecutor who can roam large from country to country, arrest people that things do not suck up to international neocolonial ideology.
Mjadala huo uliibua ubishi mkali baina ya maseneta.
Whichever side you are, it is the interest of this country that we are protecting. We cannot be a country that jumps in and jumps out of agreements.
We should have a Kenyan solution to Kenyan problems.
Kwa upande wake, seneta wa Kakamega Boni Khalwale alisema kuwa itakuwa bora iwapo kesi hizo hazitaingiliwa kisiasa.
By legal experts, together with judges, and these people will be guided not by politics of Kenya.
Na kupitisha mswada huo wa kuiondoa Kenya katika mkataba huo wa Roma, bunge hilo la Seneti vilevile limetaka ICC kufupisha muda wa kesi hizo au kurejesha kesi hizo humu nchini.
It is not too late to say they should come home.
So if witnesses are pulling out of the case, it means the weight of evidence is slowly, slowly going. So why spoil it with this thoughtless motion that now wants to give the impression, Mr. Speaker, that we are not for the Hague?
The suffering that Kenyans go through might not be experienced at this level.
Haya yanajiri takriban wiki moja baada ya bunge kupitisha mswada wa kuitaka Kenya kujiondoa katika mkataba huo. Na kwa sasa kesi dhidi ya aliyekuwa mtangazaji Joshua Arap Sang na naibu wa rais William Ruto zinaendelea katika mahakama ya ICC huko Uholanzi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.